Kongo ya ngai, Kongo ya ngai, Kongo ya ngai. Kwa majina ni Mzee VUTOTSCKI SANKARA NKOYI, nilikuwa militant wa chama BTK, Mouvement ya wapenda inji, Mouvement ya Patriote. Vraiment mes chers frères, mes chers Congolais, hali yetu kunaishi mu Kongo haya kufurahisha. Tunaishi hali ya kuzaraulika, ya kuzarauliwa. Ametuzarau sana. Tuza parce que hatuya prouver na sie nguvu yetu. Na sie hatupenda kuprouver ile force yetu. Tunasi tupige adui. Adui anatupiga kila siku, anakuya anamine mapati zetu, anatushinda, anatuvamia. Sasa na sisi tumefanya nini? Ene tuikalia, iko natuponda. Sasa na sie tumefanya nini? Pale mara mwene mimi ametuzarau, shiko anatushinda haturepliki. Mtu anakupika, na upende kureagir gisa nakupika. Usema yule mtu tu akushinda kwa yule wako. Ule mtu atakuonea tu. Mesa anakupika unampika. Ule mtu kama atakuheshimia ataogopa. Pale itakuwa nipe nikupe. Ngumi kwa ngumi pale. Mimi anakupika unasula. Anakutesa unasula. Nous devons nous venger. Il faut na tunaprouver nguvu yetu, il faut tunapika ennemi. Ennemi pla yake anapenda nini? Anapenda tuko batumwa baki atuponda tuikalie. Seke tukaitika tu kujilaisser faire tuko ba esclave baki. Or que mon esclave soro yake tu ni nini? Ni kifo. Esclave anakuwa tu mikono ya maître wake. Ule maître nyana bwana muadile kule esclave wake. Akapenda anamuua, akapenda anamuujisha. Maana yote hata apenda mfaya ule maître kwa esclave wake. Ndio maana sisi tunatika tu ile esclavagisme, kama tunatika tu utumwa, tusipigane. Mais kama tunapenda tu tusiko batumwa. Ndio wakati ya kupigana na sasa kuonyesha nguvu yetu sisi tuko fort. Faut tunajivenger, faut tunafanya vita. Faut tunampeshia adui kutupika. Faut tunajipanga, tunajitayarisha. Asa pour ça, yo tunasema tu faire guerre. Tununue mipanga. Tunoe mavisu, yo tupige adui. Kama uko na arme, kama uko na nini, tous les coups seront permis. Tous les coups seront quoi? Seront permis. Mwi kitu. Mzee Kabila hadi kuna ndui tisini tena ule Rwanda atasumbua regime ya Mzee Kabila. Mzee Kabila alifanya nini wakati ya RCD? Mzee Kabila alimobilize peuple yote. Akasema peuple jimobilize, Ikamate kila kitu chochote. Ikuwe lance, ikuwe manjiwe, ikuwe kisu, ikuwe mpanga, Akasema c'est l'essentiel de vaincre l'ennemi. Chamani ni kushinda ennemi. Make peu importe silaha nyeko nayo, kama ni lisho, kama ni kisu, tayarisha ile silaha yako ili tupigane na adui. Tusikubali kuwa wasklave ba petit tuti. Tusikubali hata na musekonde moya kuwa watumwa ba umu Rwanda. Kanji kapata hivi kapata liai qui on a fait marcher à genoux tout le peuple congolais. Or kisi ndio mingi kwao au ndio kidogo kusi. Une fois tunakamata tu décision, tunaamua tutabakimbiza nao watatogopa, watastuka. Mais sasa tumwana lala hivi tunapatia ule ennemi force ya kutupika. Sisi tunaacha ule ennemi anaikala kule Goma, kule Bukavu na kule Makirumba kwenye iko. Juu hata na sie prouver nguvu yetu. Hata prouver force yetu. Vraiment mes chers frères, tusitike le utumwa wa adui, il faut tunajimobiliser, tunakuwa sa mtu mmoja, tunakuwa ini mulengo moja ya kupiga adui. Kama uko na kisu itayarishe, kama uko na mpanga itayarishe, kama uko na arme. Tule kuso permis. Tayarisha arme. Juu kama ennemi yeye wenyewe anatupiga, iko na kia na arme. Juu abongole amani yetu. Sasa na sisi tunapenda tujenge amani. C'est tuuze maarme. Tuuze maarme. Na kila kitu ni arme. Bora tu iwe mtu, bora tu ikupatie victoire, ikudefendre. Ile ndio arme ya kudefendre. Tunafanya appel ku jeunesse yote nyeko mu Butembo, fasi yote, mu Nord Kivu.
Tushimame sa mtu mumoya, tukumobilize, tukuwe ini mulengo moya kukimbiza adui kudongo yetu. Tusikubali kuwa batumwa wa Murwande, tusikubali kutawala na M23. Ni batu sasi yuko damu tu ya saa yetu, sio tuko watu, sio tuko na akili, sio tunafanya chunguza tu juu tu wapige kila wako natupika ileta na sasa kuprouver nguvu yetu, ileta sasa kuprouver umutu wetu, watuheshimie. Watu matosha kuidongo wetu ilifo tunabangola kule wote wenyewe biko batoke kule barudie kwabo. Hii dongo haiko yabo, hii dongo ni bakongomani, hii dongo ni watoto ba Kongo, na ni sisi watoto ba Kongo tulibere udongo wetu, turécupère udongo wetu mikono ya adui, juu tu préparer avenir ya vizazi vya kesho. Kama tupigana tutakuwa watumwa, kama tukipigana tutakufa, kama tukipigania watatuua. Sasa kupitia leo faut tunapigana, faut tunaprouver na sisi umuntu wetu, faut tunaleta uhuru ya kuenea ya Kongo, tujitawale manjia zote, non déjà dirigé. Hapana kwa ile gouvernement yako na kwa utiliser na M23 na Murwande wala tunakutosha kule kiti, wanatoa kule pouvoir ya Kongo juu kuna pana inji elemena bana inji na biko pale. Kwa tunafukuza kila ubaya yeyote nyiko mwinji, tunaitosha juu tulete kitu ya mzuri, tukalishe ni bonne gouvernance Kongo yetu, kuinji yetu ya Kongo, juu tu préparer avenir ya kesho. Na bashukuru, na faire appel kunyie tuuze masilaha, tujiprépare ku guerre. Nous devons faire la guerre. Merci.